Yes Tanzania, mambo vipi? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Tunakuwa tunakuletea mastori mengi ambayo yanakuwa yanatokea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini leo kupitia mitandao ya kijamii kuna story ambayo tunaiona inaendelea, lakini tunataka tuone wewe unaichukuliaje au wewe imekaaje kwa upande wako. Bwana, tumeona Baba Levo, B Levo, fundi majumba amemwataki Shishi Baby leo. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwa sababu Shilole pamoja na Baba Levo ni washikaji wa muda mrefu sana ambao wamekuwa wakifanya vitu vingi kwa pamoja, na hata Shishi Food ile kula kujigaragaza ni moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anaviongea sana Baba Levo, na sasa hivi imekuja kuwa slogan ambayo inaishi kwa Shilole na inamuingizia pia pesa. Lakini tumeona mida fulani ya mchana, tumeona Baba Levo ameandika yafuatayo kupitia Instagram story yake na kuandika kitu kifuatacho: kuanzia leo kaa mbali na maisha yangu, mimi sio hao mbwa unaowafuga na kujua vyema, usitake niongee tafadhali. Ni moja kati ya kitu alichokiandika Baba Levo kupitia Insta story yake ambacho kimewaacha watu midomo wazi na kutaka kujua ni nini kinaendelea kwake Shilole pamoja na Baba Levo. Lakini haikupita muda mrefu Shilole aliandika, wewe ni kaka yangu na kama una jambo njoo nyumbani, ila ubwabwa usitugombanishe, na kuandika kaa na kuonesha ishara ya kucheka. Bana, hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Baba Levo alimposti pia mme wa Shishi wa saivi Bwana Romy 3D, akamposti na kuandika maneno yake pale, lakini sisi hatuko huko, tunaangalia the way jinsi mchezo unavyoendelea kupitia mitandao ya kijamii. Hivi unadhani mda wangu wa Thejinnaz, hii ni triki ya kuondoa ile trendi ya Harmonize ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii? Pia tumeona Harmonize asubuhi ameposti jumba lake kubwa ambalo limewavutia watu wengi sana na watu wakaanza kulitrendisha kupitia mitandao ya kijamii. Pia kulikuwa kuna bango la Harmonize pamoja na Kajala ambalo limekuwa likizungumziwa sana sana. Mwanzilishi wa mabango Tanzania kuwaweka wapenzi wake na ambalo lilifanya vizuri mpaka kutangazwa nchi za watu za maladi. Tumemuona mtu mwingine ambaye amefuata ni Harmonize, kaweka bango likiwa lina picha ya kwake pamoja na Kajala. Umeona bana. Kwa hiyo ni issue fulani ambazo zinaendelea, japo anadai kwamba yeye sio kiki, yuko serious sana na kitu anachokifanya, mpaka amewaambia baadhi ya blogger kwamba wasitrendishe hii issue, wasichukulie kwamba ni kiki na vitu vingine kama hivyo. Hii issue iko serious sana. Unadhani kwa nini Harmonize anafanya vitu kama hivyo? Unadhani ni kumzuia Diamond Platnumz na EP yake ya 4 ili isifuatiliwe sana, watu wafuatilie michongo yake, kwa sababu biashara ya mziki siku hizi iko kupitia mitandao ya kijamii. Ndio maana unaona vitu ni vingi sana ambavyo vinakuwa vinaendelea. Baadhi ya mashabiki wanakuwa wanawatukana wasanii kwamba labda msanii fulani anafanya upuuzi fulani, lakini ule sio upuuzi. Ule upuuzi anaofanya ndio unampelekea yeye kupata pesa nyingi, watu kumfuatilia na kuingiza pesa nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo teknolojia imebadilika. Kwa hiyo ukiona watu wanafanya vitu kama hivyo, usifikirie wanaigiza wanafanya nini. Ni triki za wao kuweza kupiga pesa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini ishu ya Shilole pamoja na Baba Levo, unadhani ni ishu serious kweli au ni mpango wa kuzuia hichi kinachoendelea kwa Harmonize ili watu wasifuatilie kuhusiana na ishu ya Harmonize, kwa sababu wameona labda Harmonize anamwataki Diamond Platnumz ili EP yake isifanye vizuri sana sokoni? Ndio maana tumeona Diamond amesitisha kutoa video kwa sababu aliahidi video itatoka kabla Jumatatu haijafika, lakini mpaka sasa hivi hajatoa video ya pili kutoka kwenye EP yake ya 4. Unadhani sababu ni nini ambazo zinapelekea Diamond Platnumz kutokutoa EP yake? Anaogopa kinachoendelea kupitia mitandao ya kijamii ambacho kinafanywa na Harmonize, au anahofia nini? Kwa sababu anaijua biashara vizuri ya muziki. Unadhani ni kitu gani ambacho kinampelekea yeye aogope kutoa au asitishe kutoa? Kwa sababu aliahidi. Harmonize pia aliahidi kutoa ngoma hapa karibuni.
Lakini wote hawatoi. Unadhani hawa jamaa wanaogopana? Na hichi anachokifanya Baba Levo na Shilole ni serious au ni mchezo tu wa kumuondoa sasa Harmonize mchezoni ili watu wapotezee kumuongelea wafanye shughuli zao nyingine? Unaweza ukaniambia hapo kupitia comment hapo chini ili kusudi tuweze kwenda sawa. Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania, karibu sokoni. Lakini kama una bidhaa au huduma yoyote na unataka tuisimamie au unahitaji ushauri wa aina yoyote kuhusiana na biashara, karibu sana Thejinnaz platform. Pia tunafanya matangazo ya sauti. Unaweza kutucheki kwa namba yetu ya simu ni 0653283890. Karibu sana Thejinnaz platform.